Somo letu la leo linasema jinsi ya kutafuta utakatifu. Jinsi ya kutafuta utakatifu. Nimeweka hivyo, ila kadri tunavyoendelea, kadri Roho wa Mungu atakapokusemesha, unaweza ukapata kichwa kizuri pengine ukakiweka wewe ili uweze kuelewa vizuri. Jinsi ya kutafuta utakatifu. Wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia siku ya mwisho Mungu atabagua kondoo na mbuzi. Na kondoo wataenda mkono wa kuume wa Mungu Baba na mbuzi wataenda mkono wa kushoto. Na neno la Mungu linasema kwamba kondoo ni wale ambao walimkumbuka Yesu alipokuwa katika hali ya mahitaji, alipokuwa duni, alipokuwa hawezi, alipokuwa mgonjwa, alipokuwa kifungoni, alipokuwa katika hali zozote ambazo hazingestahili, lakini alikuwa katika mazingira ambayo mtu yeyote asingetamani kumwonea huruma. Lakini anasema kwamba wale watu ambao waliniona Yesu kupitia wale watu walio dhaifu, hao watu wataitwa kondoo na hao watu wataingia mkono wa kulia wa uzima wa milele. Na wale mbuzi au wale ambao hawakumuonea huruma Yesu alipokuwa duniani katika hali ya wale wadhaifu. Kumbe unapomuona mdhaifu unamuona Kristo ndani ya huo udhaifu, ndani ya hao wagonjwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ambavyo hawakumhudumia hao kondoo, atasema ingieni mkono wa kushoto, na huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ana ni jehanamu ambayo shetani aliandaliwa kwa ajili ya hukumu ya milele. Hawakuandaliwa watu kama sisi, aliandaliwa shetani na malaika zake waasi. Lakini tu kwa sababu ya mwanadamu kuasi, basi mwanadamu ataingia kwenye hukumu ambayo hakustahili yeye, hakupangiwa yeye. Kwa hivyo kondoo wataenda mkono wa kushoto, na ninakuomba usiwe mmoja wapo, maana tumekumbushana kwa neno la Mungu kwamba sisi hebu tuvae moyo wa huruma, moyo wa kuhudumiana. Amen. Sasa leo wiki hiyo tukiangalia juu ya matendo ya huruma kuwa kigezo cha kuingia ufalme wa Mungu. Lakini hebu leo tuangalie namna gani mtu anaweza kuwa mtakatifu. Katika Waebrania 12 mstari wa 14, Waebrania 12 mstari wa 14, tunaona pale namna ambavyo mtu anaweza kuwa mtakatifu. 12:14. 12:14, neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo utaona namna ya kuwa mtakatifu ni kutafuta amani na watu wote. Haleluya! Ni kutafuta amani na watu wote. Kuna watu ambao wewe ungeona ni sawa kuwa na amani nao, na kuna watu unafikiri sio sawa kuwa na amani nao, lakini neno la Mungu linasema uwe na amani na watu wote. Amen. Sasa nitakwambia baadaye hapo kidogo juu ya watu ambao wakati mwingine ni wagumu kuweza kuwa na amani nao, lakini tu utajifunza tu, itakusaidia ili kuweza kuchukuliana na watu wote. Haleluya. Na ukifaulu kufanya hivyo utapata Utakatifu, utapata kuwa na amani, na ukiwa na amani na watu wote tayari unao huo utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu pasipo huo utakatifu wa kuwa na amani na watu wote hauwezi ukawa mtakatifu. Na mbinguni wanarithi uzima wa milele walio watakatifu. Kristo atakuja kulichukua kanisa kwa walio watakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Waovu watabaki, watakatifu watatwaliwa wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utagundua kitu ambacho unakipuza kwamba ni kitu cha muhimu, na Wakristo wengi tunafundishwa neno muda mrefu, mara nyingi tokea labda kuokoka kwetu, unaweza ukahesabu umeokoka lini, lakini kiwango chako cha amani na watu wote unakuta ni kidogo sana. Uelewani na huyu, uelewani kuanzia nyumbani. Nakuta watu wanakuja kanisani, lakini mke wake na mume wake hawaelewani, haelewani yeye na familia na watoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakuja tumo kanisani, mtu haelewani na jirani yake, tumo kanisani. Tunakuja kanisani tena unakuta mshiriki kwa mshiriki haelewani na mwenzake, tumo humu kanisani. Unapaswa kutubu dhambi zako, unapaswa kujitakasa, unapaswa kutafuta amani na huyo ambaye hauelewani naye, na huo ndio utakatifu. Maana pasipo huo utakatifu utachelewa sana kuingia mbinguni. Amen. Bwana tusaidie. Unasema inawezekanaje? Kuna mmoja alikuwa haelewani na mzazi wake. Namwambia ndugu yangu, kusali kwako kama uelewani na baba yako ni vigumu. Akasema mimi baba yangu ni Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Kuna watu wanasema mimi baba yangu ni Yesu. Uelewani na baba yako. Huyu usiyempenda unayemwona, Mungu utampenda wapi usiyemwona? Kama unamchukia ndugu yako, utampendaje Mungu usiyemwona? Tumeona wiki iliyopita kwamba Mungu anaweza kuonekana kupitia mtu, na huyo mtu aliye dhaifu, mtu aliye katika mahitaji, mtu aliye mnyonge, mtu asiyefaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunaigiza igiza maigizo, unajua yanasaidia sana kuweka kumbukumbu. Na hata mimi ningefurahi kama kungetokea waigizaji humu kanisani, badala ya wimbo wanasema sisi tunataka kuigiza, igizeni hapa. Amen. Vile vijiigizo vifupi vifupi vile vinasaidia sana kukumbuka. Amen. Vile vinavyoitwa comedy vile. Kama wewe huwezi kuimba au unaimba lakini unaweza comedy, badala ya kusema tuna kwaya hii, unajua tuna njia ya kumtumikia Mungu ni pana sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ongera sana Stefana Azizi Ki wa Ilomba. Sisi tuna mpira hapa wa wanaume. Hata wakati mwingine nendeni mkashuhudie pale VETA pale, bebeni mpira wenu na timu yenu ya hapa mkafanye mazoezi pale. Amen. Wanaume ndio pangeni muda mnaenda, afu sasa hivi maisha yetu yenyewe ya mjini haya, usipofanya mazoezi muda mrefu unaanza kuwa na magonjwa. Hawajakuloga ila ni wewe mwenyewe ufanye mazoezi. Kwa hiyo mnatumaini kwamba Stefano bana, hii timu yenu mtaendeleza hata pale juu. Siku mnapanga mnaenda kufanya mazoezi. Nafikiri mpira upo katibu. Amen.